Ambako tunaambiwa imeelezwa kuwa kwa kutumia vizuri fursa faida za kijiografia na idadi ya watu pekee Tanzania ambazo inazo, taifa linaweza kufikia malengo yake ya kujenga uchumi wa viwanda ambao unatajwa kuwa endelevu na utakaokuza pato la taifa kwa kasi.
Kauli hii inatolewa jijini Arusha na Waziri wa Fedha na Uchumi Dr. Philip Mpango wakati wa ufunguzi wa mkutano wa 18 wa mwaka wa taasisi za fedha nchini chini ya Benki Kuu ya Tanzania, ambapo Dr.
Yaani unaanza tu kama.
Mpango anasema Tanzania imebarikiwa kuwa na upendeleo wa faida za kijiografia na kazi iliyopo ni kuzitambua na kuzitumia faida hizo kwa faida za kiuchumi, huku akitaja bandari ya Dar es Salaam kuwa miongoni mwa faida hizo.
We heard that Tanzania is located halfway between the Horn of Africa to the northeast and the Cape of Good Hope to the south. I think it is therefore opportune that we discuss seriously the issue of how best should Tanzania exploit the geographical blessings in a bid to build a strong and prosperous economy.
Benno Ndulu, gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, anasema faida na fursa za kijiografia ilizonazo Tanzania ni muhimu katika kukuza uchumi wa nchi na hivyo ni wakati muhimu kwa taasisi za fedha na mabenki kutoa mikopo kwa sekta binafsi ili kuchochea uwezo wa uwekezaji katika maeneo mbalimbali.
Financial services are fundamental to economic growth and development. Banking, savings and investment, insurance, as well as debt and equity financing help private sector to save money, guard against uncertainty, and acquire credit.
Industrialization will best be supported by an expanded geographical and virtual frontiers that will assure diversified markets and scale economies.
Mkutano huo unawakutanisha wataalamu wa fedha, uchumi na wadau wengine wa biashara. Pamoja na mambo mengine, utaweza kujadili ni kwa kiasi gani taasisi za fedha hapa nchini zimejipanga kutumia fursa za kijiografia zilizopo hapa nchini. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.